Kama kawaida mpenzi mtazamaji wangu, leo katika pitapita zangu mitaa fulani nimekutana na huyu madam. Na huyu madam nataka nimpachike swali la kizushi. Lakini kabla bado hatujaendelea, usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kushare. Alafu hii story hata wewe inakuhusu. Usisahau kucomment baada ya hii story. Niambie madam.
Poa poa.
Okay, kawaida huwa mimi napita pita mitaani nikiuliza watu swali la kizushi. Sijui uko tayari?
Niko tayari.
Umeishi na maid, namaanisha msichana wa kazi kwa miaka mingi sana. Lakini ghafla tu siku moja asubuhi akakwambia, bwana, mimi sitaki kazi, nataka nilipe changu niende zangu. Wewe kama mama mwenye nyumba uliishi naye vizuri miaka yote, ukabidi umsii kwa nini unataka kuondoka ghafla ghafla. Lakini yule maid hakukupa jibu la msingi, akakwambia yeye anataka kuondoka. Okay, wewe ukaona huna budi, lazima umpe haki yake. Mkapigana mahesabu ile miezi aliyokaa, ukampa chake, yule maid akaondoka. Lakini kuka kama miaka mitatu minne, yule maid anarudi. Umekaa sitting room hivyo unasikia mtu anabisha, kufungua mlango unamwona ni yule maid amebeba mtoto, utamkaribisha vizuri. Yule maid kabla kukaa pale na mtoto wake atakuelezea, atakwambia bwana, nimechoka maisha ya kulea mtoto peke yangu. Huyu mtoto unaomuona hapa ni mzee wako, alinitia mimba kipindi kile, mida yote alikuwa anamhudumia, lakini sasa hii ana mwaka mmoja amekata matumizi, kwa hiyo nimemleta huyu mtoto kwao. Sasa swali langu la kizushi madam la kuja na hapo, utafanyaje?
Don't want peace. I want problems always.
We. We.
Don't want peace. I want problems always.
Hapo bongo wachemka ndugu yangu.
Eh.
Lakini sikudanganya. Huyo maid na huyo paka wake wote nawamaliza mimi.
Ah!
Sikudanganya.
And there would be no an escape route.